Karibu mwana wa michezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa sababu ya mwalimu Abdelhak Benchikha kumzuia Leandre Willy Essomba Onana kupiga penati imefahamika. Hatimaye sababu ya kocha wa Simba Abdelhak Benchikha kumzuia Willy Essomba Onana kupiga penati imefahamika. Kwenye mchezo uwanja wa New Amaan Complex, Simba ilivana na KVZ kwenye mchezo wa nusu fainali ya ligi ya Muungano na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini gumzo ilikuwa ishu ya penati ya dakika za mwisho. Mshambuliaji wa Simba Pao Maljob aliyechezewa mazambi na beki wa KVZ dakika za nyongeza za mchezo huo, mwamuzi kuamuru Simba ipige penati. Baada ya Simba kupata penati hiyo, Onana alichukua mpira na kwenda kuutenga ili apige mkwaju huo, lakini Benchikha alinyanyua kwa hasira kwenye kiti akipiga kelele na kuonyesha ishara ya kutokubaliana na ishu hiyo, huku akinyonyesha kidole kwa beki wa pembeni Israel Mwenda kuwa ndiye anatakiwa kupiga. Baada ya tukio hilo, Onana kinyonge aliuchia mpira ambao ulipigwa na Mwenda na kuukwamisha wavuni akiandikia Simba bao la pili. Chanzo cha ndani kutoka Simba kimesema kuwa sio Mwenda wala Onana ambao ni machaguo ya kupiga penati kwenye timu hiyo, ndio maana mwalimu akachagua mtu wake. Unajua utaratibu hapa ni watu watatu, mmoja anatakiwa kupiga penati kwa kuwa ndiye chaguo la kocha. Mtu wa kwanza kwetu ni Saido Ntibazonkiza, mtu wa pili ni Clatous Chama ambao wote hawakuwepo uwanjani muda ule. Lakini watatu ambaye kwetu anaweza kupiga penati au kuchagua mtu wa kupiga penati ni nahodha ambaye wakati ule alikuwa Mohamed Hussein. Na unaona kulikuwa na mazungumzo kabla ya Onana hajachukua mpira, lakini mwalimu akagoma, alisema chanzo hicho cha uhakika. Katika mchezo huo uliokuwa wa kwanza michuano hiyo baada ya kupita miaka mingi, bao la kwanza la Simba lilifungwa kwa ustadi mkubwa na Fred Michael Kouablan kipindi cha kwanza. Chanzo hicho kinaendelea kusema kuwa Benchikha alimchagua Mwenda baada ya beki huyo kuonyesha uwezo mkubwa wa kupiga penalti kwa siku hivi karibuni. Unakumbuka hata mechi tuliotolewa na Mashujaa, Israel alifunga mkwaju wa penalti, tena alipiga kisasa sana. Kuanzia pale mwalimu alimwamini, hata mazoezini amekuwa akimpa nafasi mara kwa mara apige penalti. Lakini kwenye mchezo huo Onana alipiga penalti dhaifu, kipa akadaka. Nafikiri tangu pale mwalimu alianza kupoteza imani na Mkameruni huyo kwa upande wa penati kumaliza chanzo hicho. Akizungumza ishu huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema ni kweli kwamba kocha hakutaka Onana apige penati kutokana na ubora wa Mwenda kwa sasa. Kilichotokea ni kitu cha kawaida kabisa. Kocha hakutaka Onana apige penati kwa kuwa kwa wale waliokuwa uwanjani Mwenda alionekana kuwa bora zaidi, hata mazoezini amekuwa akifanya vizuri. Hilo jambo la kawaida kwenye soka wala halina shida. Jambo zuri ni kwamba timu imekwenda fainali, sema Ahmed Ally. Simba itacheza fainali Jumamosi na mshindi Azam FC. Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sports TV. Tuambie hapo kwenye comment section, je, kocha Abdelhak kutomwamini Leandre Willy Essomba Onana ni udhaifu wa Onana ama ni Benchikha mwenyewe kuwa na matumaini kwa Israel Patrick Mwenda? Asante mpaka saa mwingine.